Katika ulimwengu wa giza, bali ni katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama, vita vyetu sisi si vya damu na nyama, vita vyetu sisi si vya damu na nyama, vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Bali ni katika pepo wote wabaya, bali ni katika ulimwengu wa giza, bali ni katika
Basi fumba macho yako niombe. Baba Mungu mtakatifu, pewe sifa na kuinuliwa. Wewe ni mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka sana. Ni majira ya saa ya jioni umetukutanisha katika maeneo haya, watumishi wako kutoka maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu, nalo kusudi la kusema na mtu mmoja kwa ajili ya kutengeneza maisha yake. Basi Mungu nikualike sasa, wepo tayari kuwahudumia makutano wote waliopo jirani mahali hapa na walioko mbali pia, mahali vyombo vinasikika ukawahudumie pia, katika jina lako Yesu Kristo. Mtumishi wako nimkabidhi mikononi mwako sana ulivyomleta. Ninajua liko kusudi la kusema na watu hawa kupitia kinywa chake. Mungu wa mbingu na nchi, jitwalie sifa, uitwae Mungu mkombozi wetu, jifunue kwa viwango vya pekee sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Hila zote na mamlaka za pepo wachafu visifanikiwe kwenye maeneo haya na kwenye anga hili. Tukufu nguvu yako kaweze kufunika katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Unaweza ukainuka tu mtumishi wa Mungu anaposimama, unaweza ukainuka tu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, nasema jina la Bwana libarikiwe. Una amani? Jamani, una amani? Salimia jirani yako, mwambie kaa kubarikiwa. Leo ni siku yetu ya tatu, kesho ni siku yetu ya kutamatisha. Na Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko. Niombe sita kuketisha muda mrefu. Haleluya. Subiri ili neno kwa kuwa ni kuumbili. Nimesikia sauti ya Mungu vizuri, nami nataka nitii hiyo sauti. Nasema natii hiyo sauti. So naomba tusome maandiko moja kwa moja. Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kuna Injili ya Yohana, lakini kuna waraka ama barua za Yohana wa kwanza, sura yake ni ya 3. Nitasoma hapo tu mstari mmoja, na ukweli wa mambo ujumbe uko hapo kwa huo mstari. Halafu utaenda mbele kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 12. Tuongeze mistari nyingine pale ili ujumbe ukae sawa sawa. Kwa hivyo naanza na huu mstari mmoja kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 3, nisome mstari wa 8. Mstari wa 8. Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. Irudie huu mstari. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. Niombe tusonge hapo mbele. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 12 kuanzia mstari wa 7. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule njoka. Yule njoka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kasikia sauti kuu mbinguni Ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Bwana na aibariki neno lake. Jamani, nasema Bwana abariki neno lake. Nasema tena Bwana haibariki neno lake. Nasema tena Bwana aibariki neno lake. Amina. Nasema amina. Yaani kama kuna kiumbe kibaya kinaitwa shetani. Yaani hiki kiumbe ningelijua mahali kinalala, hiyo nyumba ningeitia moto. Maana kimetesa vijana wetu na wamama wetu. Haleluya. Lakini sikiliza, shetani hakuanza akiwa mbaya, aliharibikia kule mbele. Bwana nisaidie. Yaani hiki kiumbe akikuanza kikiwa kibaya, kiliharibikia kule mbele. Biblia inasema vizuri, hiki kiumbe tena kinapeana vile kilianza. Maana shetani alikuwa ni malaika kerubi aliyekuwa anasimamia ibada kule mbinguni, ndiye aliyekuwa anasimamia kabisa mambo ya uimbaji kule mbinguni. Sio niongezee mbenzi kidogo. Sema amina. Ndiye aliyekuwa anasimamia uimbaji kule mbinguni. Malaika wale wengine walikuwa wakiandaa wimbo, walikuwa ni lazima wamuletee shetani ili shetani aweke sauti. Amina. Tena ukisoma maandiko kitabu cha Ezekieli sura yake ni 28 na mstari wa 11, Biblia inasema hivi ya kwamba shetani alikuwa ameumbwa na vyombo za uimbaji zilikuwa ndani yake. Kuna mtu ananielewa? Yaani vile ulizaliwa na kucha, vile ulizaliwa na nywele, shetani wakati wa kuumbwa aliumbwa na vyombo za uimbaji, zilikuwa ni sehemu yake. Yaani walikuwa akianza kuimba, haleluya. Yaani akifanya hivi tu, vyombo za sauti zinatoka ndani yake. Naye Mungu akawa anapokea ibada nzuri, manukato ya ibada nzuri, ikiongozwa na kuboromoshwa na nani? Na nani? Shetani alipoona ya kwamba Mungu anafurahia, malaika wale wengine wanafurahia, yaani wanamheshimu shetani kwa ajili ya uongozi wake, kwa ajili ya mbinu zake za uimbaji na kupanga malaika wale wengine, akaingiwa na roho ya kiburi, akatamani kuleta mapinduzi kwa serikali ya mbingu. Jamani, nasema akatamani kuleta mapinduzi kwa ajili ya serikali ya mbingu. Shetani akashindwa kuelewa ya kwamba Mungu ni Mungu, yeye aliumba, lakini Mungu hakuumbwa. Yaani shetani akasahau ya kwamba Mungu hana mwanzo tena hana mwisho. Yaani shetani akasahau. Ya, amina. Na kama una habari, alikuwa amedanganya theluthi tatu za malaika. Hiyo ni 75% ya malaika walikuwa wamedanganywa na shetani watoke nyuma yake ili walete mapinduzi katika serikali ya mbingu. Katika serikali ya mbingu shetani akawa amedanganya theluthi tatu za malaika ambao ni 75% ya malaika. Malaika waliokuwa wamebaki ni 25% ndio alikuwa amebaki. Sikia mpendwa, na shetani akajipanga alete mapinduzi kwa ajili ya serikali ya mbingu. Na Mungu ni Mungu mwenye mamlaka. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu mamlaka yake ni ya kipekee. Wala Mungu hakuamuka kwenye kiti. Mungu aliendelea kuketi kwenye kiti.
Aliita malaika anayesimamia vita kule mbinguni, anaitwa Mikaeli. Mungu akamwambia Mikaeli, hebu nenda uangalie lidude hili linaitwa shetani, ni nini linaloendeleza? Yaani Mungu akushtuka eti malaika 75% wamemungauka. Akushtuka Mungu, maana amejawa na mamlaka. Akaambia Mikaeli, hebu nenda uangalie ni nini kinaendelea. Na Mikaeli ako na malaika 25%. Tumesoma maandiko. Maandiko akasema na kukawa na vita mbinguni. Na ukiona hii vita imewekwa kwenye Biblia, hiyo ilikuwa ni mchezo, ilikuwa ni vita kabisa. Hauwezi ukaona mzee yaani huyu ndugu anapigana huyu mtoto, ni wasema anapigana. Hiyo si vita. Utasema huyu mzee anapiga mtoto. Lakini ukiona imewekwa katika Biblia, sema amina. Ukiona yani vita hii imewekwa katika Biblia, hiyo ilikuwa ni vita. Mtu aseme amina. Nasema mtu aseme amina. Hiyo ilikuwa ni vita. Na Biblia inasema shetani akashindwa na malaika zake. Shetani akashindwa na malaika zake, na mahali pao mbinguni hapakuonekana. Nasema mahali pao mbinguni hapakuonekana, hapakuonekana. Sema amina. Nasema kesi ya shetani haitakatiwa rufaa isikizwe tena. Hiyo Mungu alimaliza na akaweka muhuri katika sehemu yake, ni katika ziwa la moto milele milele. Hii Biblia yangu nimeisoma kwa miaka 35 tangu niokoke, na sijawahi ona mahali pameandikwa eti ya kwamba shetani siku moja ataokoka. Hakuna. Kama kuna basi uliwahi kutana na hapo mahali panasema siku moja shetani ataokoka ingie mbinguni. Kesi ya shetani Mungu alimaliza na akaweka muhuri ya kwamba kesi yake kwisha, sehemu yake ni katika ziwa la moto milele na milele, milele na milele. Na maandiko nimesoma mstari mmoja mara mbili, maandiko yakasema atendaye dhambi ni wa ibilisi, haijalishi ni nani. Maandiko inasema atendaye dhambi. Wengi wanachukulia usherati ndiyo dhambi, wengi wanachukulia kwenda kwa waganga ndiyo dhambi. Dhambi ni dhambi. Aya, nasema dhambi ni dhambi. I say, nasema dhambi ni dhambi. Na nimekuja jioni ya leo, nimekuja jioni ya leo. Unaelewa, una mume na umechukua mume wa wenyewe, nami nakutangazia hivi, endelea naye, endelea na huyo umechukua, endelea naye, usimwache, endelea, endelea. Lakini ujue maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa nani? Ni sawa, jina nalo nzuri ya ubatizo, lakini dhambi imekukamata. Dhambi inaitwa usherati. Hata nakwambia tuanga hiyo, ituange kabisa, fanya kabisa. Hata acha ngisa ingie ufue nguo notembee maenjo kize au njooni niko hapa. Lakini elewa, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi, maana ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Sikiliza, lakini Yesu mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za ibilisi. Leo hii na jioni ya leo, shetani amekukamata. Shetani akitaka kutenda dhambi lazima atende kupitia kwako, kwani shetani ni mshomba wako. Leo hii mwambie shetani, songa, mimi namgeukia Yesu Kristo, umenitumikisha la kutosha. Mwambie shetani songa mbele. Na Bwana ameruhusu neno hii, haina tofauti na ya jana.
Neno ambalo lina neema, kwa sababu kuna mtu jana Mungu alitamani amuokoe, shetani akamkanyangia, shetani akamwambia kuna muda. Nami Bwana akanituma tena nikwambie hakuna muda. Tena leo Mungu amekupa neema nikwambie hakuna muda. Hakuna muda. Hakuna muda. Jisalimishe kwake Yesu Kristo. Ninasema jisalimishe kwake Yesu Kristo. Kwake Yesu Kristo kuna msamaha. Kwake Yesu Kristo kuna uzima. Kwake Yesu Kristo kuna tumaini la uzima. Jisalimishe kwake Yesu Kristo. Haya ya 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 ya, ili upate tumaini la uzima. Na mimi nimemaliza. Nimemaliza mimi. Usiruhusu shetani afanye moyo wako kuwa mgumu. Tena kwa jina la Yesu, songa tu. Tutamalishe mkutano kwa maombi ya pamoja jioni hii ya leo katika jina la Yesu. Na ukisikia kwamba wewe si huyo sehemu ya maombi ya pamoja, haina ulazima, haina ulazima hata kidogo katika jina la Yesu. Mungu awabariki watu wa Mahenge. Jamani, nyinyi watu wa muhimu sana. Nyinyi ni watu wa muhimu. Mungu awabariki. Mungu awabariki watu wa Mungu kwa ajili ya kusogea. Pengine tunaenda unakuta unaita watu, yani watu wanapika story tu kule mbali. Ni kama hata wana shughuli, ni kama unaimba ndenzi. Lakini watu wa Mahenge, Mungu awabariki. Yaani Mungu awabariki. Nyinyi ni wa umuhimu sana. Haleluya. Niomba ufunge macho yako mpendwa, na uinamishe kichwa chako chini. Oh, na kabla niombe, nilisema hili jambo jana. Hebu jiulize swali hili. Jiulize swali hili. Jioni hii ya leo, tarumbeta likipigwa. Jioni hii ya leo, kifo kikibisha hodi. Mtu wa Mungu, unaelewa sawasawa. Maana Paulo anasema Roho aliye ndani yetu anawasiliana na Roho wa Mungu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na hivyo ukigeuza upande ule mwingine, kama kabisa wewe unaelewa na njia zako, unaelewa na mapito yako, unaelewa na hauwezi ukajidanganya, hauwezi ukamdanganya shetani. Na leo hii na jioni ya leo, mtu wa Mungu, Bwana aliyekusaidia ukawa katika mkutano huu, Mungu anakupenda mno. Hata kama umemkosea kwa muda mrefu, hata kama shetani amekutumikisha kwa muda mrefu, neema ya Mungu imekulinda, neema ya Mungu imekutunza ili upate ujumbe huu ambao hauna neema, kwa sababu Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji katika ufalme. Jamani, kabla niombe, elewa ya kwamba Mungu anakupenda. Elewa Mungu anakupenda. Elewa Mungu anakupenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana jioni hii ya leo, kwa sababu Mungu uliyenipa ujumbe huu na ukaniambia, mwanangu, peleka huo ujumbe, nami nimeleta huo ujumbe. Ni wewe uliyemleta huyu kijana, ukamleta huyu binti, ukamleta huyu mvulana, ukamleta na huyu mama, ukamleta na huyu mzee. Na wewe ni Mungu unayejua kilindini cha moyo wa mwanadamu, unajua njia zote na mapito ya huyu mpendwa. Baba Mungu unamjua, na ndio maana Baba umeandaa ujumbe huu ambao hauna neema, ili angalau huyu mpendwa aweze kukata kauli jioni hii ya leo. Maana Biblia inasema mmoja akiamua tu kuacha dhambi na kukugeukia ewe Yesu Kristo, ya kwamba mbingu inasimamisha shughuli zote na malaika wanaanza kukimbia nyimbo za sifa. Mungu wangu, ninajua jioni ya leo malaika wamesimama ni kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana, ninaomba kupitia Roho wako Mtakatifu anayeleta ushawishi, Bwana tenda jambo, mtu ambaye anaenda kukata kauli jioni hii ya leo, rehema zako Mungu, rehema zako Bwana zikafanye kazi katika maisha ya mtu jioni ya leo, katika jina la Yesu. Asante Bwana, jitukuze Yesu Kristo, jitukuze katika maisha ya mtu jioni ya leo, maana wewe ni Mungu. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, tukiwa katika hiyo hali ya maombi, tukiwa tumefunga macho yetu, tumeinamisha vichwa vyetu mbele zake Mungu, katika jina la Yesu. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Inua mkono wako juu, mwaibishe shetani. Unajua njia zako, unajua mapito yako, unajua jinsi shetani amekuonea. Leo Hata kauli, naona hiyo mikono. Mungu akubariki, Mungu akubariki mpendwa, inua mkono. Bwana akubariki. Basi hebu chukua hatua, songa hapa mbele, chukua hatua, songa hapa mbele, uko umeinua mkono, chukua hatua, songa hapa mbele, usiongope, usiongope, usiongope mpendwa, chukua hatua, songa hapa mbele, songa hapa mbele. Hata inaweza kuwa uko inua mkono na unasikia kabisa ujumbe huu ni wa kwangu, ninasema songa hapa, unganike na hawa kabla sijawaombea katika jina la Yesu Kristo. Fanya haraka mpendwa, fanya haraka mpendwa, katika jina la Yesu. Saa hii mbingu imesimama, ni kwa ajili yako ukate kauli, ukate kauli. Hebu chukua hatua, songa, hata kama ukuinua mkono, songa katika jina la Yesu. Bwana undani umemwacha mbali, msongeshe hapa karibu katika jina la Yesu. Ninakungojea mpendwa, ninakungojea mpendwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata kama ukuinua mkono na unasikia kabisa ujumbe huu ni wa kwangu. Jana nikasema, maandiko inasema wakati uliokubalika nalikusikia, wakati wa wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati wa wokovu ni sasa. Jioni inayokuja si ya kwangu, si ya kwako. Nafasi ambayo Bwana amekupatia ni hii. Chukua hatua, songa hapa mbele kabla sijawaombea hawa. Hebu harakisha, hebu harakisha kama unakuja katika jina. Ndio maana sina mbio, ili nisije nikaulizwa damu yako katika jina la Yesu. Na kuita mara ya kwanza, ikifika mara ya tatu nafunga hiyo chapter katika jina la Yesu. Nakuambia njoo unganika na hawa katika jina la Yesu Kristo. Na kuita mara ya pili, unasikia ujumbe huu Bwana ameuandaa kwa ajili yako. Chukua hatua, chomoka hapo ulipo, unganika na hawa katika jina la Yesu. Na kuita mara ya mwisho, mara ya mwisho. Songa hapa mbele kama unasikia majira yako imewadia, songa hapa mbele. Hiyo chapter nimefunga. Wewe ambao umekuja hapa mbele, ukiwa umeinua mikono yako juu, omba haya maombi nyuma yangu, omba haya maombi nyuma yangu. Wapendwa ambao mko nyuma yao tuwasaidie. Sema, Bwana Yesu, wewe ambao umekuja hapa mbele, omba kwa sauti. Na wapendwa ambao wanajua umeokoka, mlioko nyuma yao, tuwasaidie kukiri, maana hii ndio nafasi ya umuhimu kupita mengine yote. Sema, hey Bwana Yesu, jioni hii ya leo nimesikia neno lako na neno lako likaingia ndani ya moyo wangu, nami nikajitambua ya kwamba ninaishi maisha ya dhambi.
Maisha ya dhambi.
Na jioni ya leo, Yesu mwana wa Mungu, na kufungulia moyo wangu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu.
Ninakukaribisha ndani ya moyo.
E Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
E Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na ukaliandike jina langu
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Na Yesu, nimekuja kwako ili uniokoe, niongoze kutoka sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. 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 Tulia hivyo nikuombee. Tulia hivyo nikuombee. Bwana Yesu, jioni ya leo nakupa utukufu, nakupa sifa zote, kwa sababu Mungu ulikuwa umejihifadhia wapendwa hawa kupitia kwa neno lako, na kwa kuwa ewe Yesu hauna upendeleo, unasema yeyote atakayekuja kwako hautamtupa nje. Tazama kila mmoja ambaye amesonga hapa mbele na amekiri na kinywa chake, Yesu Kristo mpokee huyo mpendwa jioni ya leo katika ufalme, katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo, jioni hii ya leo ninaweka alama ya damu ya Yesu Kristo katika maisha ya kila mmoja, nikitangaza kila mmoja kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Na hivi sasa kwa mamlaka ambayo Yesu umenipatia, nainuka kinyume na shetani, nainuka kinyume na mapepo, kila mapepo, kila maroho Mlikuwa mmepata nafasi katika maisha ya binti huyo, mapepo na washika mateka pamoja na madhabahu zenu, na vunja kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo na waamrisha toka na kuamrisha toka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na mtangaza binti huyo kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, jioni ya leo namtangaza mama huyo kuwa kiumbe kipya, na mweka alama ya damu ya Yesu Kristo kuanzia jioni ya leo. Yesu mwana wa Mungu ukatawale. Naomba Roho Mtakatifu akamfundisha huyu mama kuhusu njia za wokovu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, jioni ya leo nakushukuru kwa ajili ya huyu baba, maana katika umri wake wote huu Mungu ulitenda siku ya leo ndiyo siku yake ya wokovu. Yesu, ninaomba katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu ya Mungu msaidie huyu baba, msaidie kuelewa na njia hii ya wokovu kwa jina la Yesu, na muweka alama ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto, namuombea kwako ili Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, binti huyo kupitia Roho Mtakatifu ya Mungu akamsaidia binti huyo asiwe binti wa kawaida katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, binti huyo asiwe wa kawaida. Roho Mtakatifu ya Mungu msaidie, weka unduma, weka vitu za mbingu katika maisha ya binti huyo kuanzia siku ya leo, maana amekiri na kinywa chake kwa jina la Yesu, namuweka alama ya damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, jioni ya leo namtangaza huyu mama kwa kiumbe kipya, namuweka alama ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Mfalme.